Inaongozwa na Chief Justice Bwana Willy Mutunga aingilie sasa, na tumeomba aingilie kwa sababu nitasomea baadhi tu ya katiba inavyosema kuhusu haki za Mkenya na maisha yake, haki za kuishi Mkenya ndani ya Kenya, haki za kufungwa ndani ya Kenya kulingana na katiba. Hatukuti nje ya katiba. Ndio nataka mahakama ambaye ni mwenye kiongozi wa mahakama zote Kenya ni Chief Justice, na ni yeye ambaye nataka sasa ya Amerika aingilie ili haki ipatikane. Wazungu wana msemo kusema justice denied, justice delayed is justice denied. Haki ya mtu ikicheleweshwa ni kama haki ya mtu kutopawa, na ndio katiba ya Kenya inavyoeleza. Inshallah, kwa sababu ya wakati tu nitasomea haraka haraka kifungu article namba 29 inaeleza uhuru na usalama wa mtu. 29 katiba yetu ya Kenya. Kila tukijua haki zetu ndio kuonewa kutapunguka. Kila tukijua haki zetu. 29 yasema uhuru na usalama wa mtu. Sawa. Asema hivi 29, kila mtu ana haki ya uhuru na usalama wake unaohusisha haki ya kwanza kukunyima uhuru kiholela bila sababu. Ya pili, kuwa huru dhidi ya aina zote za ghasia kutoka kwa umma au watu binafsi. Nyingine, kutoteswa kwa njia yoyote ile, iwe ya kimwili au kiakili. Ya nne, kutopewa adhabu ya viboko. Ya mwisho, kutotengwa au kupewa adhabu za kikatili, kudhalilishwa na kushushwa hadhi ya ubinadamu. Hii ni katiba ya Kenya na ni fahari kwetu kuieleza. Article 49, haki za waliotiwa mbaroni. 49, nipeni dakika 2 tu, kuna subra tujue haki zetu ndani ya nchi yetu. 49 yasema haki za waliotiwa mbaroni. Ya kwanza, kila mtu aliyetiwa mbaroni ana haki ya kuarifiwa kwa upole na kwa lugha anayoelewa kuhusu, ya kwanza, sababu ya kukamatwa. Alafu ana haki ya kunyamaza. Alafu ya pili yasema kuwasiliana na wakili na watu wengine ambao msaada wao unahitajika. Na ya mwisho, kufikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo, lakini si baada ya saa 94 baada ya kukamatwa. Kwa hivyo hospitali Kenya masaa 94 yashamalizika. Tulikuwa na maneno kwa kufikisha umma ya kwamba ni haki ya familia ya Hemed Salim Hemed, na mimi kuzungumza nazungumza kwa sababu yalipata niliposhikwa na polisi Nairobi kwa masaa 12 au masaa 14, familia yangu, ndugu zangu, marafiki zangu na Wakenya hawakujua niko wapi. Hofu, wasiwasi, shaka ya muhimu. Hali ya yake nielewa sana, hali ya wazazi wake, hali ya ndugu zake, kwa kutojua Hemed Salim Hemed yuko wapi. Na hii si mara kwanza umma wa Kiislamu. Wakumbuka wakati wa almarhum Samir Khan alikuwa amefuatana na Habib. Habib akapotezwa na mpaka leo Habib hajulikani hali yake wala mwili wake, si mara kwanza. Tulikuwa na Fazino kuunga mkono fikra alipeleka mbunge wa Mvita, mbunge Abdulsamad Sharif Nassir ndani ya bunge ifuatiliwe fikra ya ndugu yetu Hafsa Hussein Ali. Tafadhali ndoa tu wako kwa kazi yako. Hussein Ali mashallah na chama.
Cha haki, Mwenyezi Mungu amjaze wafuatilie mpaka haki iweze kupatikaniwa. Huyu ni kijana na mweleza ndani ya silaha kazi zake iliyozifanya kwa kumcha Mungu. Haangalii upande huo wala haangalii upande huo, haangalii siasa wala haangalii mashehe, haki anaileta, na ndio mara kwa mara kupenda kuwasiliana naye na afuatiliwe. Sasa ana chama chake, ameondoka kwenye chama cha Uhuru, ameingia kwenye chama kingine kwa jina la Haki HAKI. Na Mungu pia wao wafuatiliwe ili tujue masala ya Hemed Salim Hemed imefika wapi. Tuambiwa leo kuna kesi insha Allah, kwa utukufu na kwa kupigia Allah, insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia familia ya Hemed Salim Hemed ifaulu na mwili wake yeye mwenyewe aweze kupatikaniwa kwa salama salimini insha Allah. Mwisho namalizia, wajua watu wakiteta maadui hupenya. Siku zote siasa, dini, biashara, watu wakiteta adui hupenya, adui amepenya. Gazeti hili la Taifa la juzi laeleza habari ya Lamu Mpeketoni, Lamu Mpeketoni kuna shule kwa jina yaitwa Blaise Bakanja Secondary School, iko wapi? Mpeketoni. Imefanya nini? Imelazimisha wanafunzi wa Kiislamu ndani ya shule yao lazima wachukue CRE. Shule Mpeketoni ndani ya Pwani yalazimisha wanafunzi wa Kiislamu kwa sababu ya sisi kwa mhasa wake wa kujua yale ya Morogoro, adui akapenya. Twashukuru baadhi ya mama, alhamdulillah, hasa ofisi ya Lamu wakiongozwa na coordinator wetu Jamal amefuatiliza, amezungumza na county director wa education, amezungumza na wahusika wote, na county director wa Lamu wa education amemwambia ndugu yetu Jamal ofisi ya Lamu kwamba si sawa, si haki, si katiba, si sheria shule yoyote kumlazimisha mwanafunzi achukue somo ambalo halitaki. Hata hapa kuna katiba article 27(4), najua serikali sisi andika moja. Article 27(4) yasema usawa na uhuru dhidi ya kubaguliwa. 27(4), serikali kwa njia ya moja kwa moja au isiyokuwa moja kwa moja haitakuwa na ubaguzi dhidi ya mtu yoyote kwa misingi yoyote ikiwemo asili, jinsia, ujauzito, hali ya mtu kindoa, hali ya kiafya, asili ya kikabila au kijamii, rangi, umri, ulemavu, dini, dhamiri, imani, utamaduni, mavazi, lugha au jamii. Article 27 sub article 4 imetoa wazi wazi katiba hatutaki kumtukana mahakama, hatutaki kumtukana jaji, tumwambia tu mahakama yetu twakumbusha kuna katiba ambayo Kenya tulipigia kura, ndio malengo yetu basi. Na inshallah Mwenyezi Mungu kwa siku kama ya leo, Mwenyezi Mungu atujalie Waislamu kuishi kwa umoja, mapenzi, masikizano na kuheshimiana na kukubaliana. Wale washukuru waliotoka Nairobi Jumamosi, kuna mashehe walikuja, alhamdulillah, wakakaa na mashehe hapa na Muhuni na vijana, washukuru sana mashehe masenda walikuja, alhamdulillah. Huu ndio Uislamu. Kutokea chama cha Kiislamu, viongozi wa Kiislamu wainuke waweze kulimaliza tatizo kama hili. Na napendelea kumwambia tena kijana wangu Hussein Khalid aendelee na juhudi zake za kutetea na kupigania haki za binadamu. Yeye haangalii sababu peke yake, la binadamu yoyote. Chama chao kiko tayari kuwasaidia na tunataka wale majuzi wana mawakili waendelee na hilo ya Hussein Khalid Hemed mpaka kiwe mwisho, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tupate ushindi. Tuombe basi tarehe 8 tusomeni dua kwa sababu ya umma wetu kuleta amani na umoja, na kwa sababu ya vijana wetu Hemed Salim Hemed, Mwenyezi Mungu amhifadhi na mtoe salama inshallah.